So nikaanza kufanya kazi pale nyumbani na Taifa, I mean, gazeti moja linaitwa Taifa Leo, nikiandika pale.
Ndio.
At the same time I used to correspond for Voice of America. Nilikuwa freelance. Kwa kuna manager mmoja sasa ashaondoka, MD wa Voice of America Swahili Department, Emmanuel Muganda, ndio yeye ilikuwa nikicorrespond.
Oh,
Yes.
Emmanuel Muganda tunaye huku.
Yes, yuko Maryland. Yes.
Emmanuel Muganda. Yeah, I thought your sound is like familiar.
Alhamdulillah umenikumbuka.
Oh my God. Alhamdulillah. Yeah, nimekumbuka na Emmanuel Muganda ni mzee wetu, tupo naye anatupa.
Yes. Yeah.
Okay, go ahead. And then wow, you surprised me. I'm freaked out.
Yeah, ndo nakwambia history yangu ni kubwa ndugu yangu, kubwa sana.
I'm freaked out. I'm speechless right now.
Kubwa. So kwa nikicorrespond pale na wao at the same time I was a human rights activist na Muhuri.
Wow.
Muhuri is Muslim Human Rights for Muhuri for Muslim Human Rights.
Gotcha.
Nimesahau the full names for it. Iko pale Mombasa kupigania haki za binadamu wanaonyanyaswa. Basi so nikapigana pigana hapo huku na huku na pale, lakini kawa nataka kuwa news anchor na KTN iko Nairobi.
Go ahead.
Unaona? Nikaenda interview Swale Mdoe kama unamjua, yuko Nairobi. Ni Mtanzania lakini yuko Nairobi, he's a news anchor. Akanifanyia interview lakini kama sijapata majibu, nikakaa nikapata kazi Qatar. Siku naondoka naenda Qatar, nishafika Qatar, napigiwa simu KTN wamenikubali nifanye news anchoring na wao. Lakini Nairobi, lakini riski ilikuwa si yangu, nikaamini riski haikuwa ni yangu.
Hapo Mombasa, Nairobi. Wow.
Mimi kaa tayari nishaondoka. Nikaenda zangu Qatar, nikafanya kazi na Costa Coffee as a sales intermediate Doha.
Okay. Doha hiyo.
Kukakaa baba kafariki, nikaja nikamzika. Alhamdulillah 2008 kuja kumzika baba, nikasema sitaki tena kurudi Qatar, wacha nikae na mama niangalie mambo nyumbani, maana baba alikuwa mjenzi na alikuwa ameacha vitu vingi vimesimama.
Mashallah. Pole sana Linda. I'm so sorry to hear that. Okay.
Basi nikajaribu pale nyumbani kusukumana, nikaona haiwezekani. Nikarudi Tanzania, nikaona ni kama nitapata kazi Tanzania, sijapata. Nikarudi Uganda, sijapata. Nikajichoma zangu Abu Dhabi.
Wow.
Kufika Abu Dhabi
Wow, wow, wow.
nikawa natafuta kazi hivyo hivyo, nikaja nikapata na IKEA. It's a home furnishing, Swedish home furnishing company. Our sales person pale.
Wow.
Nikapigana for 3 years, nikawa sales. On the fourth year nikapigania cheo, nikawa senior sales. I was a senior sales.
Oh yeah?
So I was a senior sales for 4 years in Abu Dhabi with IKEA.
Oh yeah? Wow.
Ndo nikampata mme wangu, tukawa introduce na a friend of ours, tukampata mume wangu, tukaoana.
Okay. Okay.
Baada ya kuoana kuzaa tu, yeye mume wangu is a professional basketball coach.
Ndio.
He's American, born and raised, African American.
Okay. Okay. Wow. Okay. Wow. Wait, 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 a little bit right here, right here.
Mi kuolewa ama
Ilikuwa mwaka gani? Yaani mpaka kufika kuolewa ilikuwa mwaka gani mpaka kufika hapo?
nikiingia Abu Dhabi it was 2010, 2000, 2015.
Kwa mume umekutana? Okay, umekutana umeona?
2015 nimekutana na mume wangu tukaoana.
Okay. Okay.
Abu Dhabi, Abu Dhabi, Abu Dhabi.
Hapa wapi hiyo? Abu. Okay.
2016 nikajifungua mtoto wa kike akapata kazi Japan. So we had to move to Japan with him because I told you he's a basketball coach.
Wow. You hustler.
My dad gave me the sweet and sour life.
You hustler.
So in one way or another, you have to fight. You have to fight.
Yeah.
Oh, you bite it hard.
That's why you gotta bite. Bite. So you bite when you, I know.
You bite it.
Got it. Got it. Oh my God. Go ahead.
So when we went to Japan, I was getting bored because nilikuwa nishazoea maisha kujisumbua hapa na pale na nini.
Go ahead. Keep on. Keep on. Keep on.
My husband akanambia, "Why don't you open up a page in Facebook for your cooking?" He was the one who reminded me, You have so much passion in cooking. Why don't you do something with cooking? Well, introduce the food to the Japanese."
A media or something.
Yeah. So when he gave me the idea, ndo nikafungua page yangu ya Instagram na nikafungua Facebook chakula.
Media or something.
So I started teaching how to cook Swahili food and also catering Swahili food for the Japanese.
In Japan. Oh my.
So nikaanza kuwapikia, wakapenda chakula, walipenda sana kaimati na mahamri na biriani.
Whew.
Nikaanza na barbecue pia. Kuna time nika introduce ile mishikaki ya Kimombasa na kuku wa Kimombasa, nikawafanyia.
Uh-huh. Oh yeah.
Na niko na kazeni yangu yuko hapo Dar es Salaam Ilala, anaitwa Muchacho Saidi Muchacho.
Wow.